Naam, habari gani msikilizaji na mtazamaji wa JHOPE Media? Nikukaribishe asubuhi ya leo. Ni asubuhi njema kabisa, asubuhi ya tarehe 25 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2024. Karibu kwenye kipindi cha Kesha la Asubuhi, tafakuri njema ya maneno ya Mungu. Na asubuhi ya leo tunakuja na somo linalosema Ufufuo wa Pekee. Somo hili limejengeka katika kitabu cha Daniel sura ya 12 na ule mstari wa 2. Maandiko yanasema, tena wengi wao walio katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Msikilizaji, ni usiku wa manane ambapo Mungu anadhihirisha nguvu yake kwa ukombozi wa watu wake. Jua huonekana likiangaza kwa nguvu yake, ishara na maajabu hufuata kwa mfuatano wa haraka. Waovu watatazama kwa hofu na mshangao tukio hilo, huku watakatifu wakiona kwa furaha kubwa ishara ya ukombozi wao. Kila kitu kwa asili kinaonekana kana kwamba kimepoteza mwelekeo wake. Mito inakoma kububujika, mawingu mazito na meusi yanakutana na kugongana. Katikati ya mbingu zilizojaa hasira kuna eneo moja la wazi la utukufu usioelezeka, ambapo sauti ya Mungu inakuja kama sauti ya maji mengi ikisema, imekwisha. Sauti hiyo itatikisa mbingu na dunia. Kuna tetemeko kubwa la nchi ambalo tangu wanadamu kuwako juu ya nchi hapakuwa namna ile, jinsi lilivyokuwa kubwa tetemeko hilo. Dunia yote inanyanyuka na kivumbi kama mawimbi ya bahari. Uso wake unavunjika, hata misingi yake inaonekana kutoweka. Makaburi yanafunguliwa, na wengi wao hao waliolala katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu na kudharauliwa milele. Wote waliofariki katika imani ya ujumbe wa malaika watatu wanatoka kaburini wakiwa na utukufu, kusikia agano la amani la Mungu na wale walioishika sheria yake. Wale waliofariki katika imani katika ujumbe wa malaika watatu wakiishika Sabato walitoka katika makaburi yao yenye vumbi. Na hao waliomchoma, wale waliokejeli na kumdhihaki Kristo katika maumivu yake ya mauti yenye nguvu zaidi, waliopinga ukweli wake na watu wake, wanafufuliwa ili kumwona katika utukufu wake na kuona heshima inayowekwa kwa waaminifu na watiifu. Sauti ya Mungu inasikika kutoka mbinguni ikitangaza siku na saa ya kuja kwa Yesu na kutangaza agano lake la milele kwa watu walio wake. Na wakati baraka inapotamkwa kwa wale waliomheshimu Mungu kwa kuitunza Sabato yake takatifu, kutakuwa na kelele kubwa za ushindi. Na nikuache na tafakuri nzuri ya maneno ya Mungu ambayo yatakufanya wewe kuwa mtu wa tofauti. Nikutakia usikivu mzuri. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea kipindi hiki, mimi naitwa Prince E.